Hizi ni nakala halisi ngumu dhahiri zinatoka hapa channel namba 413 kwenye kisimbuzi cha Azam. Mimi ni Malik Mansur, tunaziangazia hard copy nakala zake. Jina maarufu kabisa kwenye jalada juu hapa anaitwa Emmanuel Mathias. Leo tunazungumza naye kupitia nakala yake kwa kila kurasa yake moja aliyoifanya kwenye tasnia ya sanaa, baadaye uchungaji kama mtumishi wa Mungu kwenye dini, na sasa pia bado anaendelea na talanta yake hii ya sanaa. Anaitwa Emmanuel Mathias kwenye jalada, na tunakwenda kuangalia nafasi yake na nakala yake katika kurasa yake moja moja kupitia hard copy nakala halisi ngumu na dhahiri. Mimi ni Malik Mansur na huyu ndio bwana Emmanuel Mathias, MC Pilipili.
Pilipili. Naam.
Majina yako ni mengi sana.
Ni kweli.
MC Pilipili, baadaye Pastor Pilipili, Emmanuel Mathias, una MC wa taifa, unaitwa nani?
Mhm. Ni kweli. MC wa taifa. Naam. Mimi naitwa Emmanuel Mathias. Wala sijui hasa nani.
Ni nani hasa?
Mimi naitwa Emmanuel Mathias Matebe. Ni Mgogo kutoka kijiji cha Kigwe au pale mjini Dodoma, Swaswa pale ukifika ukuuliza kwa MC Pilipili ni maelekezo tu.
Wanakupeleka safi kabisa.
Naam, naam. Mm.
Watu wanakufahamu, umeanza kwenye UMC, umeanza kwenye ualimu.
Mhm. Mhm.
Well, anyways, sijui nini kati ya UMC na ualimu kipi kilitangulia?
Uchekeshaji, UMC, ualimu, alafu UMC ukaendelea katika ngazi kubwa sasa na uchekeshaji katika ngazi ya taifa, alafu utumishi wa Mungu ukachipuka sasa.
Ualimu
Ulikuwepo hata ukote kwenye process za huku chini huku ulikuwepo, yani nikiwa chuo pia nakuwa kiongozi wa dini, nikiwa sekondari pia nilikuwa kiongozi wa dini, nikiwa 5 na 6 pia nilikuwa kiongozi wa dini, lakini nikiongoza sasa kwenye kile kitu inaitwa UKWATA.
ukote ulikuwepo.
Umoja wa Kristo wanafunzi ile. Kwa hiyo nilikuwa nafanya, isipokuwa zile nilizokuwa nazifanya nilijitahidi sana kujicontrol, kutoonyesha public. Kwa hivyo miaka ya karibuni sasa kuna bwana, hebu tuweke wazi, naam, tuweke wazi kwamba bwana mimi pia ni sehemu ya kitu hichi, lakini dini mimi ni kitu ambacho nimekuzwa nacho, nimesomea vyuo kadha wa kadha, na hata current sasa namalizia degree ya theology.
Wito ukaja. Ya theolojia.
Ya theolojia, nilipata diploma, so nimefanya degree pia, kwa naimalizia.
Nakumbuka ulipata diploma ya theolojia. Kwa hiyo
Napenda dini, nimempokea Yesu toka mwaka 1994. Dodoma, toka kipindi.
hongera sana.
Kwa hiyo dini ipo, yani ipo kwenye maisha yangu actually. Na hata mimi kujitambua kama ni mchekeshaji na ni mchekeshaji wa taifa na kuweza kugusa sehemu kubwa ya taifa, nilijua kupitia maneno ya Mungu kwamba ninyi ni chumvi ya ulimwengu, au una nafasi ya kwenda ukatoka na kugusa watu walio wengi na nini. Basi kwa uwezo wa Mungu, mara zote nasema sio mimi, sio kipaji, ila ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ukagundua lini sasa mimi bwana, umesema mwanzo ulikuwa unaificha ile.
Naam. Yeah.
Kwa nini? Na lini ukaamua kwenda dhahiri? Nini kilitokea hapa katikati?
Okay. Okay, sawa. Sawa.
Pengine kwa ambaye hakuwahi kufahamu, hakuwahi kujua.
Kwanza okay, sawa. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Mimi kwa sababu mimi professionally I'm a teacher. Kwenye mambo ya dunia, yani mimi ni mwalimu wa masomo kadhaa, lakini ilivyoanza mimi nikiwa niko form 1 mwaka 2001 nilikuwa form 1 ndo nilianza kujua. Sasa kutoka kipindi hicho nilianza kuwa kiongozi wa mikusanyiko ya kidini ya mashuleni. Umeona, kuna UKWATA, kuna TYCS na nafikiri na ndugu zetu Waislamu pia wanayo alkadhalika, ambayo inatunza watoto kwenye. Kwa hiyo mimi kwanza form 1 nilikuwa nafanya hizo huduma na kuwaleta watu, kuorganize, kukusanya waimbaji hawa nini nini nafanya. Kwa so kipindi hicho sikuwa nafanya, sikuwa naonyesha sana, isipokuwa nilikuwa ni mcheshi kwenye hivyo vitu. Yaani pamoja nikiwa kiongozi, lakini nilikuwa nachekesha sana kwenye event za kanisa. Hizi Easter conference, sijui nini, mikutano mikubwa ya namna hiyo nafanya hivyo, lakini pia nafundisha neno kanisani nilipokuwepo, lakini na huku kwingine. Kwa hiyo ulikuwa unajulikana ni pastor fulani mcheshi mcheshi. Sasa nilipoanza kushika mpaka kuja, kwa sababu ya biashara sikuwa nimetaka kuiweka ule uwezo. Lakini hata kuja Dar es Salaam najitokeza, nilikuwa napata nafasi kualikwa kwenye makanisa na hubiri, na kwenye makanisa na hubiri, lakini nilikuwa siposti na sipigi picha siweki.
Lakini baada ya msiba wa mama yangu, ukiangalia kwenye video ya nini ya harusi, siku ya harusi yangu, mama mwenyewe alisema ya kwamba mwanangu, Mungu akikuita uwe tayari kumfuata. Ipo kabisa sauti yake. Na actually mama unajua akisema yeye anakujua vizuri, anakuona, aliona kitu kama hiyo. Na mimi kilikuwa ni kitu ambacho nakipenda. Na nilivyokubali kuitikia wito, ndio maana nikasema wazi sasa. Kwa sababu unajua kitu ambacho mama yako amesha kuona unacho, hicho unacho kwa uhakika. Kwa sababu yeye amekuona toka ukiwa hauna mpaka umekuwa nacho. Na hata kwenye siku zake za mwisho mimi nilikuwa ni kama pasta wake yani. Kwa hiyo na mara akaniambia, mwanangu, una kitu kikubwa kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo Mungu agusa afanye. Mimi nilipoamua kuwa mchungaji niliwaza kwa udogo. Yaani mimi niliwaza niwe mchungaji tu hapa Mbezi Beach. Niliwaza mimi ni mchungaji tu hapa Mwenge. Unaona lakini mimi nikiwa mchungaji hapa Mwenge, mimi Kahama wananihitaji. Masumbwe kule wananihitaji, Kakola wananihitaji. Umeona sehemu kama Meatu, Simiyu, kule kote wananihitaji. Sasa Mungu aliniona kwa ukubwa huo ya kwamba wewe ni mtumishi wa taifa, sio mtumishi wa mtaa.
Sio mtumishi wa
Kama vile ambavyo ulikuwa MC, ukawa MC wa mtaa, wa wilaya, mpaka baadaye ukaja kuwa MC wa taifa. Ndivyo ilivyo sasa. Huwezi kuwa Mungu akupe uwezo.
Na sasa tunapata jina lingine la mtumishi wa Mungu wa taifa.
Kabisa ni servant of the nation.
Servant of the nation.
Ni servant of the nation. Kama nilivyo kwamba master of ceremony of the nation. Kwa hivyo mimi kwenye kila jambo ninalolifanya Mungu ameniambia ya kwamba mimi yani natoshea nchi nzima. Iwe ni UMC, iwe ni comedy, iwe ni taifa, iwe ni utangazaji pia.
Na utangazaji.
Nimekuwa mtangazaji.
Nakumbuka.
Nimekuwa mtangazaji kabisa ile full kabisa. Wa TV na mtangazaji wa radio. Kwa mimi ni media personality pia.
Wa taifa.
Naam, wa taifa. Ndio maana mimi nikiingia brother hapa kesho kutwa naenda kuwa MC Muleba. Mfano, unaenda kuna ma MC hao wa Dar, MC wa Dodoma, MC wa Arusha, alafu kuna MC wa taifa ambaye ni mmoja tu.
Ni MC Pilipili.
Hiyo tusichanganye. Hawa ma MC wengine ni hapa. Na ndio maana hawa ma MC wengine wote unitajie unayemjua wewe, hakuna ambaye ananifikia. Hakuna ambaye ananigusa. Hakuna ambaye ana kitu ambacho mimi ninacho.
Sawa sawa. Pilipili, unaendelea na huduma ya uchungaji.
Ipi sasa? Ndo nimalizie sasa, niruhusu nimalizie sawa.
Malizie.
Mimi nilijiona kwenye huo udogo kwamba bwana naweza nikafanya hapa, nikafanya hapa, hapana. Mungu akaniambia kwamba wewe ni wa taifa. Sasa ili kuwa wa taifa, huwezi kuwa kwamba mimi ni wa taifa sasa pap naenda, inabidi kwanza kuanza preparation sasa ya kuevoke taifa sasa. Umeona, yani inabidi nianze maandalizi ya kuevoke taifa ambayo unaweza usione sasa hivi, unaweza sasa hivi ukaona pamefunikwa na nini, lakini ndio tunaenda. Ndio maana kwenye barabara ya kuja huku kwenye hii barabara kuu kuna mwendo kasi inajengwa mule. Kwa hiyo utakuta kuna sehemu pamezibwa, kuna sehemu huwezi kuona vizuri, there are something under the process. Kwa hivyo mimi nilivyotoka sasa kwenye nani, sasa hivi najiandaa sasa kwenye kwenda taifa kupata stage nzuri, kupata hizi speaker kubwa, umeona, kupata vyombo vya muziki, na wapo viongozi kabisa ambao wameniambia kwa midomo yao, akiwemo Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, kakaangu Bashungwa, sema bwana, mimi napenda mambo yako hayo ya dini na niko tayari kukusaidia uweze kupata vyombo vya muziki kama sadaka yangu.
Okay, kwa utakuwa unafanya sasa makongamano.
Naam. Hey, ni wa makongamano, yani kama unavyoona Mwamposa anafanya, kama unavyoona labda Tony Kapola anafanya, umeona, tutakuwa tunaenda sasa leo labda Simiyu siku 3, Bukoba siku 2, umeona, Arusha siku 4, vitu kama hivyo.
Utumishi wako ni wa makongamano.
Yani kama unaona mzunguko wa hata Kishki vile anavyoenda.
Wito ni mkubwa sana huu na unahitaji nguvu kubwa.
Nagusa. Naam, umeona sasa? Yes, kwa hiyo sasa hivi sasa tulisimama kwenye ule udogo tukajiandaa sasa kuevoke taifa.
Kwa hiyo mlisimama kwenye udogo, kafunga kanisa.
Yes. Yes.
Waumini wako walijisikia vipi wakati unafunga kanisa? Walipokea namna gani?
No, wako vizuri kabisa.
Tayari ulikuwa na waumini?
Yeah, ninao tu mpaka sasa hivi. Niliwaelekeza kwenye baadhi ya watu ambao nawaamini. Watu ambao nawaamini. Kwa sababu unajua hichi ni kizazi chetu hichi. Kuna prophet mmoja anaitwa IPM, yuko hapo Mbuyuni, it's my friend.
Ninamfuatilia sana. Kuna Mheshimiwa Masanja Pastor ambaye ni rafiki yangu na ninamfuatilia sana. Kuna Pastor Tony Kapola, ni rafiki yangu kabisa, toka tumekuwa pamoja, tumeanza naye huduma pamoja. Mimi nimekuwa MC kwenye harusi yake zaidi ya miaka 10 iliyopita. Kwa hivyo yupo pale. Mheshimiwa Mwamposa is my friend na itoka akiwa mdogo. Kwa hao mimi naweza kusema nenda pale, nenda pale, nenda pale, nenda pale, nenda pale, kwa sababu hawa wote tuna Mungu mmoja.
Nenda pale.
God is one. God is one. Kwa hiyo huwa tuna nafasi ya kukutana na mara moja kwa mwezi. Umeona, tunaangalia, lakini tuna magrupu ya WhatsApp ambayo tunawasiliana. Kwa hiyo wote tuko vizuri na wapo wanaendelea kuhudumiwa ya, lakini kama wanapata nafasi nzuri sana kuwa wana kitu fulani ambacho wanahitaji ushauri au mwongozo, wako ambao wananitafuta, tunazungumza, tunaweka sawa, tunaenda.
Wanapata huduma. Pilipili, una marafiki eh?
Marafiki
Marafiki zako unao?
yeah.
Unadhani usipokuwepo wanakuzungumzia vipi?
Marafiki zangu yani kwamba MC Pilipili ni nani?
Wanakuzungumza Pilipili asipokuwepo wanakuzungumzia namna gani?
Nafikiri kwenye ucheshi, kama mcheshi, lakini mtu mwenye upendo, mtu wa watu, yeah.
Mtu wa watu, mtu mwenye upendo. Sasa kuna hoja zinakuja.
Sawa.
Hama kwenye tasnia, rudi kwenye tasnia nyingine, toka hapa kwenda hapa kwenda hapa. Watu wanatafsiri kwamba hujafika unapotaka.
Kwani mimi naenda wapi?
Umetoka kwenye ualimu, ukawa MC, ukawa mchekeshaji, ukawa mchungaji. Unatoka kwenye uchungaji wa kawaida unakwenda kwenye mtu wa mihadhara, makongamano ya taifa.
Hiyo taifa.
Hii hamahama unaonekana msimamo wako hauko thabiti. Bado hujapata unachohitaji. Unataka nini kwenye maisha yako?
Mimi ninachokitaka kwanza kutumia kila kipaji nilicho nacho. Yani kutumia kila kitu ambacho ninacho.
Unaamini kwenye uwezo wa vipaji vingi.
Yes. Kabisa. Kabisa. Hao waliosema kwamba huwezi kutumikia mabwana wawili ni wavivu. Ni wavivu. Trump huyo hapo ni mfanyabiashara mkubwa, ni inspirational speaker, ni mtu ambaye alikuwa anaandika vitabu, ni mtu ambaye ameinspire watu wengi, lakini ni rais. Kwa hiyo usijizuie kuota. Nasema never too old. You are not that old to dream. Dream. Ota ndoto. Unaweza ukawa yoyote unayetaka kuwa muda wote kabla hujafariki. Unapopata nafasi ya kuamka ukawa mzima, una nafasi ya kufanya kitu kwa ambacho unakiweza, just go and do it.
Kwenye ndoto hizo hizo ukapata utumishi, maono ya kuwa mwanasiasa. Kuna nyakati uligombea ubunge, tamani kupata nafasi uchaguliwe uwe mbunge.
Ni kweli.
Hii nayo pia imekaa vipi?
Hiyo ipo kwa sababu ule si ni utumishi ule.
Ni kipaji na chenyewe, na ule ni utumishi.
Ule ni utumishi kwa sababu unapokuwa mbunge utasaidia kina mama, utasaidia wagonjwa, utasaidia wazee, utasaidia watoto, ambayo mimi pia bado kwamba sisubiri ili niwe mbunge kufanya hivyo. Ni vitu ambavyo navifanya mpaka sasa hivi. Kwa kupitia NGO yangu ya Pilipili Foundation, tunaenda na kugusa maisha ya watu wengine wasiojiweza. Ndio maana hata mimi sasa hivi nina wagonjwa ambao wametoka kwenye jimbo hilo ambalo niligombea last time, ambao nimewachukua na nimewaleta huku na hudumia vizuri na wanaenda. Kuna shule ambazo pia nimezisaidia ambazo ziko pale. Mimi sisubiri cheo ili kuweza kutoa kitu nilicho nacho, kwa sababu huwezi kujua kifo kipo lini. Ila unapata nafasi ya kufanya huduma, unapata nafasi ya kuhudumia watu, unafanya. Hii nyingine ni kuelewa tu kuhusu utaratibu unavyoenda. Mimi sio mtu wa kwanza kuwa kwenye dini alafu kupenda siasa. Ukimwangalia Mfalme Daudi pia alikuwa hivyo hivyo. Unaposikia Daudi alikuwa mfalme, mfalme ndio ubunge, ndio mwenyekiti, ndio urais. Unapomsikia Yusufu alikuwa waziri mkuu, ndio waziri mkuu huyu kama kina Majaliwa hawa. Yaani ni siasa. Maana yake kama angekuwa kipindi hichi angekuwa kwenye chama afu ndio angekuwa na nafasi. Na ndio maana mimi huwa siogopi popote pale kusema mimi nipo Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wangu na mwenyekiti wangu wa chama. Na pia mimi ni kiongozi wa chama, mimi ni afisa wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mjumbe katika kamati ya siasa ya wilaya Ya Bahi Dodoma, ambapo tunaangalia miradi, tunatembelea kuangalia ilani ya chama na mama anavyofanya, hela zake zimeenda vizuri, miradi imefika. Mimi pia ni mjumbe wa halmashauri kuu, umeona, ya chama, umeona, kwa wilaya yetu ya Bahi. Kwa hiyo napata nafasi ya kutoa maoni yangu, mawazo yangu kwa kupitia chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hivyo hiyo na hiyo. Sasa unajua hayo ni maisha. Sasa mimi nafikiri moja kati ya kitu ambacho labda akikuwa monitored sana ni jinsi ya kujulisha umma. Nilikuwa naujulisha umma too much kwenye kila kitu. Yaani labda nitasaidia watu, yaani mpaka vitu, unajua wewe ukiwa binadamu kuna vitu ambavyo ni tabia yako. Sasa tabia yako au vitu unavyopenda wewe sio lazima viwe kwenye jamii. Jamii vina mtu ambaye vinamtaka. Jamii inamtaka MC Pilipili na inaridhika na MC Pilipili. Sio lazima awe mchungaji. Sio lazima asaidie watu, sio lazima awe mbunge. Wenyewe nataka MC Pilipili tu. Yeah. Kwa hivyo hivi vitu vingine ambavyo unavipenda wewe au unavitaka wewe au unavinini wewe, kuna namna ya kuviweka ambavyo siweke sana. Na ndio maana naweza kusema leo mtu kama Pacome au mtu kama labda Didi Diarra. Didi Diarra ana sifa hiyo ya kutoka kidogo, anaenda anapiga. Sasa hiyo maana mara moja moja anakuwa kama beki hivi, lakini anarudi kuwa kwamba yeye ni namba moja, ni anacheza. Ila labda pengine mimi nilionekana kwenye kila namba. Kwenye namba hii tena nakaa sana, namba hii nani nakaa, namba hii. Sasa no, you can't be the best kwenye team kwa kucheza kila namba. Unaona eh? Unacheza namba moja unasema hapo. Ndio maana mimi nilipokuja nikakaa vizuri nikasema no, mimi ni MC na mchekeshaji. Huo ndio msingi huo.
Msingi wa vitu vyote.
Ni msingi wa vitu vyote. Yaani hata leo kama kwa mbunge watu wataenda na mambo, ai, mbunge huyo kitu hotuba yake atatuchekesha sana. Hata ukasema hivi mimi leo ni mchungaji, ya huyu kanisa lake lazima niende, unajua pamoja na kuhubiri atachekesha sana. Huyu Pilipili anasaidia watu. Ah, bwana huyu akitukusanya kwa ajili ya kusaidia watu anatuchekesha. Kwa sababu ili kuchekesha ni msingi. Bwana huyu ndio MC wa sherehe yangu. Ah, akiwa MC huyu tutacheka sana. Kwa hivyo you shouldn't forget. Ndio maana tunasema mtoto anapozaliwa anakuja amefunga mikono. Watoto wote ambao wanakuwa maskini wakizaliwa ukiona mkono kwa hivi ujue huyu haji kutoboa. Lakini watoto wote ambao wanazaliwa hii wanazaliwa kwa hivi, maana yake kuna kitu wanakuja nacho duniani. Umeona? Kuna kitu wanakuja nacho duniani. Sasa hicho kitu hicho ndio unacho, hicho kitu ndio purpose. Ndio uwezo. Sasa hicho kitu, jambo la pili kuzaliwa, jambo la pili ujue ulikuja na nini. Ukishajua ulikuja na nini, stick on that. Just do that with all your heart. Isa bin Maryam anasema kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Baadaye mimi nilikuja kusema ningefanya kwa hivyo alivyosema yeye, hesabu mimi ningeweza. Ningefanya kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu zote na kwa uwezo wangu. Sasa sisi unakuta unafanya kwa moyo tu, lakini akili haipo. Haipo. Unafundishwa kwa tatu na kwa tatu imeisha. Kwa tatu hii kwa mbili tunaenda na tano. Unaona tunaenda wapi? Kwani uelewi?
Sawa.
Umeona?
Hii bado ni hard copy nakala halisi ngumu na dhahiri. Tunafungua kurasa moja baada ya nyingine ya MC Pilipili, maisha yake yote mpaka hapa kwenye sanaa alipoifikisha hii. Pilipili, umekuwa kwenye stand up comedy kama sehemu ya waanzilishi na watu wenye ushawishi mkubwa. Ushawishi ule wa zamani na wa sasa, vijana wa sasa hivi kwenye stand up comedy wanaonekana kuchukua nafasi kubwa kuliko nyinyi ambao mmeianzisha stand up comedy. Hii wewe unaitazama kwa sura ipi?
Hapana, ipo vile vile, isipokuwa tu inazama zake. Yaani huwezi kusema kwamba ushawishi ambao alikuwa nao Mwalimu Nyerere ni tofauti na ushawishi ambao anao Tundu Lissu au kupima hivyo. Hapana, kila mtu kwenye zama zake alikuwa ni the best sana. Na ndio maana mimi kwenye zama zangu, yani mimi kwenye zama zangu hamna mtu yeyote hata wa sasa hivi ambaye amefikia kwenye level hiyo. Kwenye level hiyo, especially hata kwenye stand up. Mimi ukiongelea kwenye stand up ni mtu ambaye nilipokea tuzo kutoka Nigeria, nilipokea tuzo kutoka South Africa, niliitwa kwenda kuperform kuwakilisha nchi Burundi, nimeenda kuwakilisha nchi kwa ajili ya comedy Rwanda, nimeenda kuwakilisha nchi wapi, Kenya, kwenye show kubwa sana ambayo niko mimi, yuko Basket Mouth wa Nigeria. Yani ukipanda pale unasimama kwa niaba ya nchi, na lakini kadhalika Uganda, ambayo hamna Comedian ambaye amefanya sasa hivi. Makomedian wetu sasa hivi wengi ambao tunao ni makomedian ambao wanaweza wakawa na umaarufu, lakini content isiwe kivile, umeona, lakini wakawa na umaarufu mkubwa. Kwa hiyo na hiyo ni kwa sababu ya kufunguka kwa mitandao na online na nini, ambayo hiyo tunayo. Yani hiyo mtu akiamua kuweka na kuweza hata kufanya jiwe liwe maarufu linakuwa, umeona, kwa ajili ya vitu hivyo. Lakini kwa sasa hivi vijana wetu wanaenda vizuri. Nchi imeelewa tasnia, imeelewa vizuri. Ukiangalia Cheka Tu wanavyofanya, ukiangalia watu baki wanavyofanya, wanafanya vizuri. Na ndio maana ni muhimu sasa hivi sasa tunaweza kusimama nao, atufanye nao. Maana hata mimi nilivyo amua kuweza kurudi nasimama nao, yani kwamba unajua kama hivi ninavyoenda Kahama, naenda na Leonardo, umeone, kwa pamoja na King na Young King. Nitaenda Shinyanga, nitaenda na TX Dula, umeone, nitatoka nitaenda Mwanza, nitaenda na Eliudi, umeone, kwamba kuweza kuhakikisha kwamba unaenda kwenye street zote, kwamba pale anapokaa Kusaga anakaa na Diamond, anapokaa Kusaga anakaa na Alikiba. Na hata kwa ushauri tu kwamba bwana, hii ndio namna ya kufanya hivi, kwa sababu wanasema kwamba sasa Kusaga una lolote kwenye media kwa sababu Alikiba sasa hivi ameingia. Hapana, huyu ni kama kocha, ni kama nani ambaye anaweza kuwa vizuri. Kwa hiyo kwenye tasnia currently sasa hivi inaenda vizuri, vijana wengi wanakuja, tunaishi nao. Tunaishi nao na tunaenda nao vizuri.
Ukitazama sasa tasnia ya stand up comedy kwa kutokea nje, unadhani kwa namna ambavyo nyinyi mlikuwa mnafanya, kuna nini kimeongezeka ukisifie na kuna nini kimepungua ukishauri?
Yeah, kilichoongezeka kwanza ni imani kwa makampuni. Makampuni zamani ilikuwa ukisema kwamba wewe ni mchekeshaji unaomba wakufanyie sponsorship, ni watu wachache ambao wangeingia. Lakini currently unajua kabisa ya kwamba tasnia kama tasnia ina uwezo wa kuleta watu. Yani kwa sababu hata sasa hivi hapa ukamuita mwanamuziki yoyote wa Bongo Flava peke yake akusanya watu hawezi. Yaani mpaka awe Diamond labda au Alikiba, na bado sio yeye mwenye peke yake, aite labda Wasafi Festival umeone, au nini nini festival. Lakini vijana wa comedy wanajiunga tu kadhaa, wanaita watu Mlimani City, watu wanajaa. Kwa hivyo wale watu wanaokuja hasa ndio content. Kwa hivyo hiyo kwamba uwezo wa watu kuitikia na watu kuweza kufika imekuwa kitu kikubwa, lakini vijana wetu kutolizika na umaarufu, kuwekeza nguvu kubwa sana kwenye content, kwenye uwezo wa kupata ule uwezo wenyewe wa kuchekesha, kwenye kuandika vichekesho, kwenye kuwa na management, kwenye kuwa na watu wa kukusaidia utakapo stuck na vitu kama hivyo. Umeona, ambavyo ukiviweka vizuri vikienda sawa, itaenda vizuri. Waimbaji ambao walifanya vizuri wengi baada ya kuwa maarufu waliingia labda kwenye vitu vingine, basi watu ambao waliingia tena kwenye kujaribu kutaka kuwa the best kwenye hicho wanachokifanya. Umeona, ambayo ilipelekea labda hapa na pale unaona wameshuka kidogo na nini. Lakini wakiweka nguvu kubwa kwenye kile kitu wanachokipenda, nafasi kubwa. Ndio maana hata juzi tulikuwa tunamsikiliza Diamond anasema yeye anawekeza sana kwenye sanaa yake. Umeona, sasa na hicho ndio kitu ambacho tunataka. Sasa sisi unakuta unapata pesa za comedy, unaenda labda kujenga, ingawa sio kitu kibaya, au kufanya kitu kingine ambacho hakikuzi kile ulichonacho. Sasa hivi tunachotaka, tunatamani Leonardo aende akaperform South Africa. Leonardo afanye show ya Kiingereza kabisa. Mtanzania anafanya show ya Kiingereza na wazungu wanajaa na anapiga vizuri. Ndio kitu kilimuinua mtu kama Trevor Noah. Umeona sasa hivi ni comedian mkubwa sana Marekani huko na sehemu nyingine tofauti tofauti. Basket Mouth ni mtu mkubwa sana. Umeona anaenda na anakusanya watu wake na anafanya katika level ya juu. Umeona kina Churchill na wengineo. Kwa hivyo imani ambayo tumeipata kwa watu kuja ni kubwa, imani ambayo tumeipata kwa sponsors ni kubwa, imani ambayo pia tumeipata kwa serikali. Yaani kwa leo hii tunafanya show ya comedy, anakuja Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete, mafanikio makubwa kabisa. Yaani uwezo mzuri. Mimi nafanya show ya Christmas Comedy Festival Kahama, anakuja mkuu wa wilaya Mboni Mhita. Umeona mheshimiwa mkuu wa wilaya anakuja pale. Yaani ni kitu kikubwa, hata wenyewe wameweza kuweza kukubwa kwamba watafika watu, tutawaambia kuhusu uchaguzi, tutawaambia kuhusu amani, tutawaambia kuhusu mazingira na wataelewa vizuri. So, tayari imeshakuwa biashara. Umeona? Yep.
Hiyo ni sehemu iliyoongezeka.
Naam.
Inapungua wapi?
Ndio inapungua sasa. Sehemu ambayo inapungua ni kwa tasnia. Kwanza tasnia ziko chache. I mean platform ziko chache. Kwa sababu tu ni watu baki ni Cheka Tu. Sasa hivi labda nimeona Baba Levo naye amefanya sijui 7 nini wana. Haya, MC Pilipili naye ana Pilipili Show.
Lakini bado hawachoki kwa sababu nchi kubwa. Nchi ni kubwa. Yaani milioni 60.
Watu milioni 60 tunazungumza.
So, kwa hiyo sasa hivi unakuta kwa utaratibu huu ambao vijana wamejiwekea, sijui wamewekewa na nani, wa kuperform mara moja kwa mwezi. Kwa hiyo unaweza kukuta mchekeshaji mkubwa sana kama Leonardo mfano. Kama ataperform pale pale tu kwenye ile show yake ya Cheka Tu au ataperform pale pale kwenye Kipotoshi, kwenye ile show yake Watu Baki, kwa mwaka mzima atakuwa ameperform kwa mwaka mzima saa moja tu. Kwa sababu kila siku anaperform dakika 10 kila kwenye hiyo show kwa mwezi. Kwa hivyo mwezi mzima na akili zake zote na uwezo wake wote anaandaa show ya dakika 10 tu. Na hapana, ndio maana ni lazima tuongeze platform. Ili kijana huyu leo hii afanye hapa, leo hii afanye kule. Afu sio lazima tufanye Dar es Salaam tu. Umeona nchi ni kubwa na watu wote wanataka kucheka. Sababu kucheka ni kitu cha kila mtu. Ndio maana mimi utaona naenda kufanya show Kahama siku ya Christmas, si ndio? Mkesha Christmas. Lakini siku ya Valentine nafanya Valentine Comedy Festival Shinyanga. Umeona, siku ya Easter nafanya Easter Comedy Festival, Easter Sunday Comedy Festival nafanya Mwanza. Umeona? Nikitoka hapo naenda Sumbawanga, nikitoka naenda Songea. Nchi bado ni kubwa, wala sio sasa unajua watu wameshajaa, sasa watu hapana, bado kuna empty sky kubwa ambayo unaweza ukapaa popote tu.
Nitauliza maswali ya namna unavyoandaa kazi zako, kwa maana ya vichekesho na wengine wanavyofanya kuandaa.
Okay.
Kwako inatoka vipi? Inatoka natural kama ilivyo, kama tukikaa hapa tunazungumza, ama ujenzi wa vichekesho vyako unatoka vipi? Wengine wanatumia kuandika kama tunavyoona vijana wanavyofanya sasa hivi, wanaandika sana. Wewe ujenzi wako unatokea wapi?
Sawa, mimi kwanza I'm a natural comedian. Mimi nimezaliwa hivyo.
Mtu akikuona.
Nilikuwa na ucheshi. Mimi ni mcheshi toka kuzaliwa, yani ndio nilivyozaliwa hivyo. Lakini naweza kugundua kama this is funny. Yani naweza kuona na kugundua. Kwa ndio maana huwa natembea na diary. Unaona niko na diary. Sasa diary huwa naandika hichi kichekesho. This is funny. Yeah. Kwa naweza nikaweka, kwa nikajua okay, labda kichekesho kuhusu Yanga katika hali tulionayo sasa hivi, kwamba kwanza Yanga leo wametoka wameenda TP, wamecheza na TP Mazembe. Tumesema wachezaji wetu lazima wajue ya kwamba wanabeba mpaka ndoa za watu, mpaka afya za watu, ya kwamba sasa hivi Ally Kamwe tumezoea mtu anakonda huku anakonda hapa, amekonda kichwa. Yaani ukiangalia ile miwani anayovaa sasa hivi akiwa anaongea lazima afanye hivi. Na kila baada ya dakika 2 sasa hivi Ally Kamwe tena ile sijui supu sijui nini hamna. Yaani sasa hivi ni alhamdulillah. Yaani unaweza kujua ni Sheikh Kishki anaongea. Kila mara Ally Kamwe miwani anaweka hivi, maana amekonda mpaka kichwa. Nasema sasa na hii hali yote waliotusababishia Tabora. Na ndio maana mimi nimekaa pale kwa sababu mwenyewe ni Yanga damu. Na stress za kutosha. Machozi yananilenga naangalia hivi. Alafu unajua ile uko baa mtu anakuja kuuza. Asali wa nyuki wadogo wa Tabora, asali ya nyuki wadogo, nyuki wa nini? Yeye ndio mlio. Maana zile tatu ilikuwa hatari. Sasa hivi kitajo chochote cha Tabora unaona tatu zinakuja zina. Kwa hapo mostly huwa unaangalia yani yes this is fun. Hata nikisikia mfano yule Engo bet Engo nani yule huyo alitoka na wadada wengi yule.
Wewe huyo.
Kwa unajua kabisa bwana Engonga.
Engonga.
Kwa yule Engonga yule kujua kijana ambaye anaangalia zile video, maana zile video zilikuwa 400 zile. Maana zile video zisikia zilikuwa 400. Kuna ile moja ile Engonga amekaa, alafu kuna kama kochi hivi.
Uliona.
Alafu yule mdada anaingia hivi. Si amekaa kwa hapa hapa kuna ile meza ile si alikalia ile meza. Hapo alipokuwa anakuja, mimi mdada alipokuja na yule Engonga akamwangalia hivi. Hapo hapo nikaweka stop, nikafuta. Maana sikutaka kuangalia. Na vijana wetu kuweza kujua mtu yuko Mwenge pale anaangalia zile video kipindi kile, ilikuwa unaweza kumjua kwa kuangalia jasho linatokea wapi. Ukiona mtu hapa hapa ndo jasho limetoka hivi, yuko ngoja anaangalia video.
Pilipili, kipi kigumu kati ya kuwa mshereheshaji ukachekesha, alafu ukawafanya watu wacheke, alafu na kuhimiza maadili kwa jamii?
Kuhimiza maadili ujumbe.
Yani kipi kigumu? Kumfanya mtu acheke Au kwenda kuzungumza kuhusu maadili, kushawishi watu kwenye maadili.
Au kuhusu maadili. Sawa. Kigumu kushawishi watu kwenye maadili. Kushawishi watu kwenye maadili. Kwa sababu unajua mimi aina yangu ni kama vile unamuuliza samaki, unaonaje kuhusu kuogelea? Si kuogelea ndo maisha yake, ndo ameumbwa hivyo. Mimi ni fun character, ni fun, yani in every aspect niliyowekwa nilikuwa hivyo. Hata ukiangalia mkataba wangu wakati niko radio moja to Times, niliandika kama comedian presenter. Kwa hiyo mimi kuchekesha sina hiyo, nahitaji mic, alafu niwe nimepumzika vya kutosha, niwe na mood.
Uwe na muda.
Nikipanda mimi juu ya stage, yani kuna vichekesho hata vya hapo kwa hapo, yani naweza nikaangalia hichi hichi nikakipata au nikapata idea ikanijia hapo hapo, umeona, mostly yani huwa inakuja. Lakini maadili mimi nimekulia hivyo, yani nimekulia kwenye maadili. Nimekuwa mwalimu wa sekondari kwa miaka zaidi ya 10. Nimekuwa mwalimu shule moja inaitwa Kilole, iko Lushoto, iko Korogwe Tanga. Nimekuwa mwalimu shule ya msingi Changa, ipo Tanga pale mjini. Nimekuwa mwalimu shule sasa nilipokuwa mwalimu kwenye shule hizo ndio nikaitwa na askofu wa kanisa la Anglikana Dodoma, kwa sababu mimi nilifaulu vizuri sana somo la dini darasani, inaitwa divinity. Nilifaulu kwa marks za juu sana. Kwa hivyo aliniita nikawe mwalimu wa dini shuleni. Kwa hivyo mimi nilivyorudi kuwa mwalimu, kabla ya masomo mengine yote nilikuwa mwalimu mkuu wa department hiyo ya dini, divinity na Bible knowledge. Unajua yule mwalimu wa tasnia, yani mwalimu wewe ndio unakaa na zile Biblia, unakaa na vitabu, unatunga mitihani, si unanielewa? Unafundisha madarasa ya mitihani. Yani mimi nilikuwa nafundisha form 2, nafundisha form 4, nafundisha form 6 divinity na wengine nafundisha Bible knowledge. Umeona? Nilikuwa mwalimu wa dini. Kwa ambayo sasa hiyo inaambatana na maadili personal. Isipokuwa kabla sijaanza naweza nikachekesha, au katikati nikiwa naendelea na hayo masomo naweza nikachekesha, au mwishoni naweza nikachekesha. Kwa sababu mimi kuchekesha ndivyo nilivyo. Yani mimi nahitaji tu mic na mzuka basi natiririka.
Ndivyo hivyo.
Umeona, kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo ndo baadaye sasa nikaanza kuwa mwalimu pia wa Kiswahili, na nikaja tena kuwa mwalimu wa history, mwalimu wa civics. Yep.
Na mambo yakaenda hivi.
Na mambo yakaenda.
Unadhani tasnia yako ya ushereheshaji, uchekeshaji imeathiri vipi imani yako ya kiroho? Kuna namna yote imani ya kiroho imeathirika kutokana na kuwa mchekeshaji?
Hapa. Mimi imani yangu ndio imenisaidia ni mpaka hapa nilipofikia. Imani ya kuamini kwamba unaweza ukawa yoyote unayetaka kuwa kwa kumtegemea Mungu. Kitu asichokijua mimi nilivyosema nakuja Dar es Salaam, sikuja tu hivi. Nilikuja Dar es Salaam nikaenda Kawe, pale Clouds pale kwa mbele hivi ilikuwa inaitwa nini, si inaitwa nini ile, kuna beach moja pale kwa fanya event zao pale. Nilienda Escape One, nilienda pale kuchukua mchanga nikaweka kwenye chupa, nikafanya maombi.
Escape One.
Maombi ya kwamba Mungu naomba nisaidie niipate Dar es Salaam. Kwa hivyo imani ya kwanza ndio ambayo ilinichukua. Kwa hiyo nilivyorudi Dodoma, nilipopata neno pia la Mungu lililokuwa linasema ya kwamba ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Which means that you can be anywhere and you can be sawa. Yaani unaweza ukawa popote pale na ukafanya vizuri. Umeona, na sehemu nyingine akasema mtu hawashi kiango au hawashi kama hivi mwenge au whatever, akaweka chini, huwa anawasha afu anaweka juu watu wote waweze kuona. Kwa hivyo nilijua kwamba nikiwa hapa nina nafasi kubwa ya kugusa nchi nzima. Na kipindi hicho nilikuwa nimefunga siku 7. Nikiwa nafanya maombi na maombezi Dar es Salaam, hamna mtu yote ananijua kama mimi maarufu, na nilikuwa napanda daladala. Kipindi hicho, yani ni kipindi hicho barabara hii hapa ni ya vumbi. Hii Mbezi Beach hii ni kwanza ni barabara moja na ni ya vumbi. Ni masaa 3 kutoka Mwenge mpaka uje ufike huko. Yani ni muda huo mtu anaenda Kariakoo anatoka saa 8 8 hivi ndo atafika asubuhi kule. Yani hiyo back then sasa tunafanya maombi na maombezi na kuona, na baadaye Mungu akanipa nafasi sasa ya kuwa MC, umeona, na pia akanipa nafasi ya kuwa hiyo. Kitu kikubwa sana ni kuhusu talent, kipaji. Hata kipaji changu mimi nilikijua kupitia imani za kidini. Mimi kwenye mikutano ya kidini ndiko ambako nilikuwa nafanya ucheshi, nafanya maigizo na nini. Na ndio maana mwakani mimi nataka kurudi kwenye vitu viwili. Nataka kurudi kwenye media, alafu pia nataka kurudi kwenye kuigiza.
Kuhama tena.
Hiyo sio kuhama, ni kurudi.
Sio na ndio jinsi nilivyo. Sasa mimi nimetangaza miaka 5 kwenye radio.
Pilipili.
Nimetangaza TV, television ya taifa miaka 2. Yaani mimi ukiwatoa kina Masanja, kipindi changu ndio kilikuwa kipindi kikubwa. Tena wenyewe walikuwa watano sijui sita, mimi nilikuwa mwenyewe tu. Na nimefanya zaidi ya miaka 2, na nimefanya The Clip Show, nilivyokuwa TV1 back then, alafu baadaye nimekuja nimefanya na vipindi vikubwa ambavyo vimeacha alama.
MC Pilipili ile.
Yaani nakutana na watoto sasa hivi ambao anasema mimi nilivyokuwa shule ya msingi brother, nilikuwa nakufuatilia, nilikuwa nakuona.
Tulikuwa tunakutizama.
Kwa hivyo ipo. Kwa hiyo mimi ni media personality ambayo hiyo ipo. Na Watanzania wavivu tu ndio ambao hawawezi kuota mambo mawili matatu. Lakini nataka nikwambie kwamba wewe una uwezo mkubwa zaidi ya huo ambao ulionao. Sisi kwa sababu ya umaskini, kukosa miundombinu na watu wengine wa kuwaona, tulifikiri ukipata nafasi ya kuwa muuza duka, unakuwa muuza duka mpaka unafariki. Hapana. Akili ya mwanadamu ina uwezo wa kufanya mambo mengi sana makubwa. Na ndio maana ukimzungumzia, mimi napenda sana mambo ya dini, ukimzungumzia Mfalme Daudi, mfano Mfalme Daudi utagundua kwanza alikuwa ni mwandishi mzuri. Ndio maana ukisikia jamani kitabu cha Zaburi aliandika. Kwa hivyo ni mtunzi wa nyimbo. Biblia inasema pia alikuwa na uwezo wa kupiga kinubi kwa ustadi, sio anajipigia tu, yani ana uwezo wa kupiga kwa ustadi mpaka alikuwa anaambiwa bwana huyu Sauli akipata kama pepo fulani, wewe unampigia kwa ustadi anatulia. Lakini wakati huo huo alitaka kuwa rais, umeona, kuwa mfalme, na akawa. Wakati huo huo alienda kumpiga Goliati, umeona, alikuwa mwanajeshi. Kwa hivyo unaweza ukaota ndoto zaidi ya moja, huwezi kukamatwa kwanza.
Mpiganaji.
Labda usiogope, huwezi kukamatwa. Ila usipoota ndoto zaidi ya moja utakuwa maskini na utaishi maisha ya kawaida.
Mtu wa katikati.
Leo hii Trump amefika pale kwenye urais, sio kwamba tu aliwaza kuwa rais, isipokuwa kila baada ya ndoto hii aliwaza nyingine, aliwaza nyingine. Na mwanadamu akiweza kutumia 3% ya akili yake, ana uwezo kufanya mambo makubwa kuliko sasa hivi. Sasa hivi ukigundua vizuri, sasa hivi kuna wasi wengine hata hatutumii akili. Sababu mambo hayo tumeshakariri, ulipokuwa mdogo umefundishwa uvae nguo, ndio unavaa nguo, unaambiwa ukivuka barabara angalia kulia na kushoto, unaangalia.
Mambo si yapo vile vile.
Kwa hiyo wewe akili haina jambo jipya inafikiria. Unanielewa? Ni kama robot umekuwa. Na ndio maana watu wa namna hiyo ni rahisi sana kuwa replaced na robot. Sababu hana kitu chochote ambacho anaongezea cha ziada. Na bado mtu anang'ang'ania ukale. Mimi nilishaambiwa na mama yangu, sio lazima ufuate hivyo hivyo.
Mambo yanabadilika.
Historia inasema sio lazima fulani, sio hapana. Wewe unaweza ukafanya jambo jipya kwa sababu Mungu anafungua kila ukurasa wa mtu kwa namna ya kipekee, na kila ukurasa wa mtu una namna ya kipekee. Wewe una uwezo kuliko hata yule role model wako, kwa sababu wewe ni mtu mwingine, ni new special. Yeah.
Wewe una imani sana Pilipili. Mazungumzo yako mengi hapa tumeyasikia yana imani.
Namshukuru Mungu. Mimi ni maisha yangu haya.
Kwa kumezuka wimbi la kuwepo kwa manabii pamoja na watu wa imani ambao kimsingi hoja za wananchi au watu wa kawaida, raia wa kawaida wanaona kwamba kuna unyonyaji unatokea kupitia hizi ibada, wengine wanaofanyiwa. Stendi yako ni ipi? Uliingia huku kwa sababu hiyo, kwa sababu ya biashara, ama hii state ya kuwa na watu tu manabii wa uongo na nini na nini?
Okay. Kwanza
Bahati nzuri una imani, una foundation nzuri ya imani.
okay.
Unazungumziaje hii yote?
Kwanza manabii wa uongo wapo. Na manabii wa uongo wapo huko tu. Juzi hapa walionyesha polisi kabisa feki. Tuliona juzi juzi kuna matrafiki feki. Umeona wapo wanakamatwa, wanashughulikiwa. Muhimbili pale aliwahi kukamatwa madaktari feki. Kwa hiyo feki hawa wapo kwenye kila sehemu. Wapo kwenye kila sehemu. Ila mimi niseme, mimi sikujua kabisa, unajua hata kama kwenye dini kuna hela, mimi sikujua. Mimi nilikuwa najua naweza kufundisha neno na maadili.
Alafu unaondoka.
Na ndio hicho ndio kitu kubwa ambacho naweza kufanya sasa hivi. Ndio maana hata watu wakiniambia hujaona hela, hela gani? Mimi sijui kuna hela huko. Mimi najua kwamba naweza kufundisha dini, mtu akamjua Mungu, mtu akajitambua, akajua nafasi yake, akajua kitu ambacho Mungu yeye amekuja nacho kwa ajili ya kukifanya. Hicho ndio kitu mimi ninachokijua. Mimi na hesabu rewards au sadaka au kitu ambacho Mungu anafanya kama Mungu yeye anafanya. Lakini sina mipango, sina kwamba nitakaa hivi sasa watu watachangia hivi, watu nani hivi, hapana, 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 hapana. Lakini nafikiri mimi pia lawama yangu kubwa ipo kwa kina mama na wanawake, kwa sababu wengi wao wanamhitaji Mungu akiwa na shida. Yani hana sababu nyingine isipokuwa Ana sababu ama ya mtoto ama ya ndoa ama ya... Sasa hiyo inafanya kwa Mungu tunaenda kama kwa mganga. Kwa sababu mganga actually huwezi kwenda kuongea naye habari za Yanga. Huwezi kuongea naye habari za Simba. Huwezi kwenda kwa mganga mkanywa kahawa, unaelewa? Sasa Mungu anataka mahusiano yetu ndio yawe hivyo. Yaani mahusiano yawe unaenda kupiga story na Mungu. Na ndio maana maombi ni nini? Ni kuzungumza na Mungu, sio kuomba, kuzungumza. Mungu wewe ni mkuu, wewe una heri, wewe hakuna kama wewe, vitu kama hivyo. Lakini mara ngapi sisi kila tunaposema tunaenda mbele za Mungu naenda kwa shida. Na mpaka sasa hivi watu wanaoenda kwa watu wanawakuza hao watu, wanaweka wakubwa watu tena hata sio Mungu wala sio Yesu. Anaamini hata kule nyumbani huyo spirit kubwa ambayo anaiombea kwa nyumbani haipo. Anaamini ipo kule. Kwani leo hii ukasema Mfalme Daudi alikuwa anasali wapi? Nabii wake ni nani? Tunamfuata leo Mfalme Yusufu tunamfuata. Jumapili alikuwa anaendaga wapi? Jumapili Yusufu alikuwepo tu. Abrahamu alikuwa anaenda wapi? Kwa sababu gani? Uhusiano wao na Mungu ilikuwa ni maisha. Ilikuwa ni maisha, ndio jinsi alivyo. Kwa hiyo kule kule nyumbani ulipo yupo Mungu mkuu, mkubwa kabisa. Kwa hivyo jifunze tu, unaweza vizuri. Mganga tu ndo, kwa sababu wewe sio mganga ndio itabidi uende kwa mganga. Umeona? Lakini Mungu ni wa wote. Biblia inapoeleza ya kwamba pazia lilipasuka akatoka, maana yake yupo chumbani, yupo nyumbani. Ndio maana nyumbani unaweza, sasa mtu eti nyumbani anaweza kuombea chakula na Mungu akamsikia. Lakini akipata shida, kuna mtu anaumwa, inabidi aende kumuona nabii na atoe hela. Sasa mbona kuhusu chakula hujipi hela mwenyewe unapoomba na Mungu anasikia? Na if it's the same same God, why don't you pray kwa huyo ambaye anaumwa wewe mwenyewe? Kwa hivyo ni sisi wa kwanza kuweza kutoka Afrika baada ya kuweza kukombolewa kwenye dini, bado tumeweza kupata nafasi nzuri sana ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu, lakini bado ni wajinga. Watu wengi bado wana ujinga kichwani. Wakristo wengi bado wana ujinga kichwani. Na ndio maana kwenye Biblia sehemu nyingi tofauti tofauti zinasema hivyo, kutafuta maarifa, maarifa, maarifa. Ndio maana wengi wanawekwa, lete sijui ni kiasi fulani, toa kiasi fulani, bila kiasi fulani huwezi kupokea. Hapana. Hapana, si kwa sasa lazima ujue hivyo. Ili ujue hivyo nyumbani pia soma. Wewe sio lazima uombewe na sio lazima usomewe. Ndio maana Biblia zipo nyingi, unanunua, unasoma mwenyewe. Masafu unasoma mwenyewe. Unapata nafasi ya kufanya dua zako rakaa 3, rakaa 5 vizuri kabisa. Una nini vizuri, unaenda wewe mwenyewe. Naam. Sasa hizi za alifanyie fulani, fulani anasema mimi nitampa maji haya, nikikupa maji haya sio lazima uombe, utatumia tu maji haya na wewe utapokea. Hiyo sasa hiyo ni hiyo haina tofauti na hilizi hiyo. Kwa sababu imani tena inakuwa sio kwa Mungu. Mafuta yangu yako wapi? Yaani Mungu atatafutwi muda huo. Yaani nimeona kama kuna pepo hapa. Useme Mungu, hebu kuna mafuta yangu yako hapa, kuna maji, kuna kitambaa changu. Ukifanya hivyo ukaona umeweza kufanya hivyo, wewe ilizi unaiweza. Ilizi unaiweza. Ni kile kitambaa kwa sababu sio cheusi, ndio maana kinakuwa sio ilizi, lakini ndio ilizi yenyewe hiyo.
Ndio hizi yenyewe hiyo, si imani juu ya kitu.
Ni imani juu ya vitu.
Sawa. Kwenye industry yote, comedy yote, life, kupanda na kushuka kwako, kuendelea na kufanya tasnia, hutasahau jambo gani?
Kwenye comedy sasa au kwenye MC.
Kote pote kwenye mambo yako yote.
Sitosahau nilipokuwa MC kwenye harusi ya mdogo wangu. Alafu mama akanisisitiza kwamba siku hiyo nichekeshe sana. Alafu mama ndo akafariki katikati ya harusi. Yani ndio maana mimi hata baada ya hapo nilisema hata sitaki sasa MC, kwa sababu nilikuwa kila nikishika mic kwenye MC yani naona hiyo picha ya mama, naona msiba, naona nini. Ndio maana niliamua sifanyi tena MC, sifanyi tena comedy. Mpaka baadaye depression ilipotoka na nini ilipotoka, nikarudi nikasema okay, I think still I can do it. Na mwaka huu actually ndo nimerudi kwa ukubwa na kwenda vizuri, ndio maana sasa tunaweza kufanya event, tunaweza kufanya nini na nini. Lakini siku hiyo mimi nilimwambia mama, nikamwambia bwana, kwa nini tusimtafute MC mwingine kama MC Luvanda au MC nani, wanataka kujitolea. Sasa nataka uwe MC wewe. Kwa nini wewe mimi? Mbona shughuli ya mdogo wangu nataka uchekeshe. Umeona? Alafu sasa mimi nikiwa ndo nipo pale sasa, kwa sababu unajua sisi Harusi ifungua kwenye kanisa ambalo brother yangu ndo mchungaji. Kwa hiyo tulivyotoka hapo tumeenda huku Jangwani kupiga picha. Mama kuna namna aliongea pale. Mimi nilivyokuja huku tunapiga picha kwenye harusi ya mdogo wangu, nikamwambia mama, mbona that was not you? Mbona ulikuwa unaongea kama sio wewe? Akasema kweli eh?
Ulikuwa unasema nini?
Alikuwa anatoa shukrani tu, lakini alitoa shukrani very shallow. Hakupanda juu ya madhabahu kama alivyofanya kwenye harusi yangu. Hakuimba nyimbo ya Kigogo kama kawaida yake. Alisema tu jamani, asanteni sana, Mungu awabariki. Yaani mimi naanza kutaka kumpiga picha, kashaondoka. Kwa hivyo mimi nikasema no, huyu mama mbona kama sio mwenyewe. Na maana nikakubaliana na Waislamu wanasema mtu anaanza kuondoka siku 40 kabla. Kwa hivyo na hata yeye alikuwa anaongea, nimemuomba Mungu anijalie angalau siku ya harusi tu. Nilimwambia mama, bwana, hebu acha maneno yako bwana, tema mate bwana. Yaani mimi naomba Mungu anifikishe siku ya harusi hiyo. Ndio maana yani nasema nikikutana mama nimuulize ulijiua kwa sababu aliongelea mara 3, mara 4, mara 5, yani unamletea viatu vizuri, hii ameni viatu hivi. Yaani nitaomba hata nikizikwa nizikwe navyo. Tunaambia mama usiseme hivyo bwana. Hivyo viatu
Alikuwa anaumwa au alikuwa imekuwaje?
Alikuwa anaugua mwanzoni. Alikuwa anaugua. Alikuwa anaugua kwa akakatazwa kula nyama. Sio kuna nini, kwa tukawa tunakuwa naye labda atakula maparachichi kidogo na nini. Lakini anaongea, anazunguka, anaenda nini. Sema yani leo nimeuma, labda anaweza kaniamsha usiku. Mimi niombee. Nilipofika siku ya shughuli mimi nilivyokuwa na mama kuona kama sio, akasema kweli, kwa sababu nimnunulia magauni, gauni, nikamnunulia na viatu na wigi, nikamtumia na 200,000. Kwa akasema sasa mimi zile nguo zangu zitakuwa za harusi yangu ya usiku.
Harusi ya usiku.
Kama hii kama asubuhi umeona sijachangamka sasa mimi ndo nitachangamka kwenye harusi yangu ya usiku. Na ndo nitavaa vile vitu vyangu. Tukasema sawa. Kwa mimi nilivyotoka nikarudi nikaenda ukumbini, mama alivyorudi pale akasema ajiibe mara moja akimbie, sababu alikuwa kwa mdogo wangu huku Salasala. Akimbie mara moja Salasala aende akavae zile nguo sasa ili ndo aje sasa kwenye harusi. Kwa hiyo akasema ngoja amchukue mdogo wake, mama wangu mdogo mwingine, wakimbie naye wachomoke afu aende wakarudi.
Waenda.
Kwa hiyo alipofika tu pale kagongwa na gari. Alipokuwa anavuka barabara hapo kituo kipi hapo kutoka kama kabla hajafika Mbuyuni. Umeona? Kwa hivyo mimi nikiwa naendelea na shughuli, mama hayupo. Saa 1 mama hayupo, saa 2 mama hayupo, simu hapatikani. Saa 3 mama hayupo, simu hapatikani. Saa 3 akasema tuanzeni. Tukiwa tunaendelea na shughuli na mimi MC, mama ameniambia naomba uchekeshe kwenye hiyo shughuli. Ndio napokea simu. Bwana brother, unaendeleaje? Bwana kuna mama wawili wamepata ajali, mmoja amefariki. Sasa kwa nini simu yangu ndio imetafuta mpaka imepatikana? Jamaa akasema watu wengine wengi wamekataa, tunakuomba wewe ndio tusaidie. Na mimi hapo natakiwa kuchekesha. Najua mama amefariki. Kwa kaenda nikamwambia kaka yangu, akatoka akaenda Mwananyamala. Mwananyamala akafika akaniambia bwana mama yetu mzima, ila huyu mwingine ndo amefariki, ila ana bleed sana na nini. Umeona anatoka na damu na nini. Miguu haina kazi na nini. Kwa hiyo tunamtoa nampeleka Muhimbili. Mimi nikamwambia jamani watu tushukuru. Ila sasa natakiwa kuendesha shughuli watu wasijue kama nina habari mbaya, na wasijue kama kuna msiba, na wasijue kama tutaenda kwenye msiba baada ya tu ya harusi. Umeona? Nikajaribu kujikaza, yule jamaa kakangu alipomfikisha kule, mama naye akafariki. Kwa hiyo nikaa najua ya kwamba sherehe itakapoisha tuna misiba miwili. Lakini bado Mungu akanitia nguvu, nikaa naenda chooni nalia kidogo, najifuta, nakuja, natafuta kichekesho, nachekesha. Umeona naenda vizuri. Kwa sasa unafanya vitu ili mama awe proud. Unafanya vitu mama awe proud, awe proud vile vitu alivyovisema. Na ndio maana hata baada ya kumzika, kuna watu akiwemo Mheshimiwa Mohamed Shabib rafiki yangu alisema moja kati ya vitu ambavyo vitakusaidia kuweza kuachilia, fanya vile vitu ambavyo mama yako alitamani uwe. Umeona ya. Na ndio maana moja kati ya kitu ambacho sikuenda nacho vizuri, nafikiri kwa sababu ya depression na nini, kuamua kuacha UMC na kuamua kuacha comedy. Umeona? Kwa sababu hivyo vitu mama pia alikuwa anataka nifanye. Na hata hiyo siku ambayo anaondoka aliniambia mwanangu nakuomba uchekeshe. Lakini pia yeye mwenyewe alitaka sana niwe mtumishi wa Mungu. Yani pamoja na mimi na vitu vingine, ukiingia sasa hivi kwenye account ya kwenye page, kwenye video ya harusi yangu mimi, fuatilia mpaka mwishoni tulipokuwa kanisani, alisema hakuongea nifanye chochote kwenye ndoa. Alisema tu mwanangu, Mungu akikuita uwe tayari kwenda kuwa mtumishi wa Mungu. Na kwa sababu yeye ana sababu zake. Ndio maana nakwambia kabla hajafariki alikuwa ananipigia simu, mwanangu niombee.
Mwanangu nataka kufanya hichi na hichi na hichi, nisemee neno. Mwanangu nifanyie hichi na hichi na hichi, nifanye jambo kiroho. Mimi nikifanya jambo kiroho linakuwa, jambo la kiroho linakuwa. Na ndio maana hata ukiangalia katika maisha hata ya Yesu Kristo tu mwenye muujiza wake wa kwanza katika ile Kana ya Galilaya, akawaambia wanafunzi, jamani, hebu yajalizeni mabarasi kama hayo masufuria ya kuweka waini, hebu yajazeni maji. Wakaanza kuona Yesu unazingua bwana nini. Akatokea mama yake na Isa bin Mariam, huyo Mariam, akaambia jamani, huyo atakachoambia huyo fanyeni, maanake mimi namjua huyo. Sasa mimi ndio ukiangalia kwenye video mama yangu mwenyewe kabla ya kufariki, sio mimi, sio watu, sio mashabiki, sio yeye, sema mwanangu. Kwanza akaimba wimbo kuhusu Mungu au Yesu anataka kufanya kuwa mwanafunzi wa watu, kuwa mwalimu, kuwafundisha, kuwafanya wengine wawe wanafunzi. Umeona, akaimba wimbo, alafu na baadaye akasoma neno ambalo lilikuwa linasema hivyo kuhusu enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili, alafu baadaye akasema mwanangu, Mungu akikuita uwe tayari. Kwa hivyo pengine afariki nikaona sasa pengine ndo Mungu anataka sasa ndo niwe anilee moja kwa moja. Kwa hiyo nimeingia kwenye vitu vyote. Kwa vyote ambavyo yeye alikuwa very proud ndio vimekuwa ni vitu ambavyo navifanya vimeenda vizuri. Nilipata kazi kubwa sana kukubaliana na msiba na kuupokea. Na nafikiri kwa nchi yetu sisi bado haijaingia kutokana na taratibu zetu. Hatuna nafasi ya kwenda kuona washauri, hatuna nafasi ya kuwasikiliza watu, lakini watu wengi sana wanachukua hatua mbaya, watu wengi sana wanafikia kwenye hali mbaya sana baada ya jambo kubwa kutokea katika maisha yao, kwa kupata depression na vitu hivyo vina uhusiano, kwa sababu utakapokuwa na mawazo na kitu kinaitwa grieving, yani kule kuwaza sana, kuomboleza kule, kuna kuzuia kufanya creativity.
Katika maisha.
Umeona, kuna kuzuia kufanya nani, unadumaa. Na ndio maana watu wengi kutoka kwenye tatizo mtu anaanza kwenda chini. Ndio maana watu bana yule bwana baada ya msiba bwana wa mkewe bwana na yeye ndo aliondoka, kwa sababu watu wengi wanaanza kwenda chini. Sasa lazima tuweke nafasi na watu wa kuzungumza na watu namna ya kuwainua kwenye kupitia ustawi wa jamii, umeona, kuweka kwamba ni utaratibu, umeona, kuongea na vijana na kuwatia nguvu na kuona kwamba bwana you can stand again.
Kwa nyakati hizo.
Hata juzi nimesikia uchungu sana kusikia kuna mwanafunzi wa DIT amejirusha toka juu, bado kijana mdogo, lakini pengine ana tatizo kubwa, ila hana watu ambao tunawaamini wa kwenda kuzungumza nao, anaenda kutangaza mambo yako. Kwa kijana mmoja mchekeshaji anasema anayazagaza. Unamwambia mtu kwa nia njema ya kupua out what you have, ukitazamia akuhug, akwambie no you can go.
Utoe moyoni.
Kumbe baada ya kuondoka pale pi, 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 I say.
Msimuone vile bana.
Usimuone vile bwana. Sasa hiyo ni utamaduni wetu. Ukifanya hivyo mtu anasema akipata majambo aende nayo mwenyewe. Hamna mtu amefanikiwa.
Kwa kwenda na jambo mwenyewe.
Hamna mtu amefanikiwa kuwa na jambo mwenyewe. Yesu mwenyewe alitaka kuahirisha kusulubiwa. Ilibaki hivi Yesu mwenyewe.
Aseme basi mimi sitaki.
Yeye asema hebu tuende Getsemane bwana, hebu ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Amezungumza askofu nani jamani, utakunywa. Umeona? Hii kila kwenye sehemu ya ugumu kuna hali fulani ambayo mtu anayumba ya.
Sawa sawa. Pilipili una show eh?
Na show bwana. Show inaitwa Christmas Comedy Festival. Show kubwa kabisa ya comedy itafanyika Kahama. Nashukuru nimepokelewa vizuri sana na wanakahama, lakini pia na mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya wa pale Bibi Mboni Mhita atakuwa mgeni rasmi.
Na Mboni Mhita.
Mheshimiwa mkurugenzi wetu naye pia kadhalika atakuwepo. Na tumetaka tupeleke cream ya comedians wakali. Kwa hiyo pamoja na mimi King kama King tunamleta Young King anaitwa Leonardo. Ni kijana mdogo ana uwezo mkubwa.
Leonardo.
Unaweza ukamuona kama ana nyama hivi ila ni master. Yuko vizuri sana, atakuwepo siku hiyo, atakuwepo Oscar Nyerere, atakuwepo Matabe, nimekoma naye pia atakuwepo.
Nimekoma.
Kwa hiyo tunataka tufanye kitu kikubwa sana kwa ajili ya watu wa kanda ya Ziwa. Umeona watu waje watoke Ushirombo, watu watoke Masumbwe, watu watoke Nyakanazi, watoke Bukoba, watoke Muleba, watu watoke Ogeita, watoke Katoro, watoke Kakola, watoke Ushetu, hadi Kakonko.
Geita. Hadi Kakonko sasa utafika.
Sasa wewe wote tunakusanyika pale bwana Kahama tarehe 24 mkesha wa Krismasi kuanzia saa 1. Tumesema kiingilio tuweke rahisi sana, shilingi 50,000 VVIP itaendana na chakula kidogo na bites za usiku, lakini pia tutaweka 30,000 kwa VIP itaendana na vinywaji, lakini pia tutaweka shilingi 10,000 ambao wanaolipa 10,000 ni wale wa regular ambao tunaamini Huyu mtu wa regular yeye anakuja ameshakula na ameshakunywa. Umeona, kwa pale ataenjoy. Lakini no matter utakaa sehemu gani, utakaa upande upi, show utaiona na utaenjoy vizuri. Tuna stage kubwa, tuna mziki wa maana katika ukumbi wa Miligo Hall, pale Submarine kwa hapa. Kahama moto utawaka kweli kweli bwana. Mimi mwenyewe na hamu kubwa ya kuhakikisha kwamba nawachekesha watu wa Kahama. Kwa hivyo watu wa kanda ya Ziwa, mikoa ya jirani kuanzia Singida au Dodoma kwenda huko, watu kutoka Dar es Salaam kuja kanda ya Ziwa, wanaotoka Musoma, watu wanaotoka sehemu yote, tukutane Kahama mkesha wa Christmas kwenye Christmas Comedy Festival, MC Pilipili na Leonardo na wachekeshaji wengine kibao. Yaani ukiona mpaka sasa hivi hauna tiketi, ujue umebaki peke yako. Kwa sababu watu wote wajanja wote, ukiulizia kina Savco Fashion, ukiwaulizia watu kama kina Holy Smile, umeona watu wakubwa wote wa pale, wa Choma Zone, wote tayari wana tiketi zao.
Wana tiketi zao.
Na
Of course kama ni mji mkubwa mzuri pia, umechangamka changamka hivi kama Dar es Salaam hapa kuna muda.
ni kweli. Ni kweli.
Mimi nimekaa pale. Bwana Pilipili, nikutakie kila laheri kwenye safari yako hii ya utumishi wa mataifa na hasa kuwa mtumishi huyu wa kitaifa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Nadhani katika watu ambao walikuwa wanatazama hapa wameshuhudia imani ilivyokuwa kubwa na uwezo wa kuyabeba maono hayo na mambo mengine. Lakini kuna kijana amejifunza kitu hapa kwa namna ya kubeba vitu, kwenda na ndoto nyingi pia, kwa sababu hufungwi.
Naam. No. Ya. Ya, ufungwe.
Mimi nimeichukua hiyo, naondoka nayo.
Hiyo umejua kwamba endelea kuota.
Endelea kuota, hakuna anayekuzuia kitu chochote.
Hakuna anayekuzuia kuota.
Nakala hiyo halisi na tunaipigia muhuri hapo kwamba huzuiliwi kuota na hakuna anayekufungia mipaka ya wewe kuona vile ambavyo unatakiwa kuona. Tupunguze uvivu. Naitwa Malik Mansuri, hii ni Hard Copy, nakala halisi ngumu na dhahiri. Tumeziangalia nakala kwenye kurasa zake za Bwana MC Pilipili, mshereheshaji, mtumishi wa Mungu wa kitaifa kwa sasa. Kwaheri.